La visa vya uhalifu kwenye vyuo vikuu, hasa ubakaji na mauaji ya kiholela. Wanafunzi wanasema haya yanatokea kufuatia kudorora kwa usalama vyuoni na kutaka suala hili kuwajibikiwa haraka iwezekanavyo. Kadhalika, wamezitaka idara za uchunguzi kuvalia njuga suala hili na kuhakikisha haki imepatikana kwa waathiriwa. Kisa cha hivi majuzi kilitendeka kwenye chuo kikuu cha Masinde Muliro ambako mwanafunzi alibakwa kisha kuuawa katika eneo la Kenfiko, Kakamega. Kisa kingine kikiwa wiki jana ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara walifanya maandamano baada ya mmoja wao kufariki kwenye ajali ya barabarani iliyohusishwa na pikipiki.
Kwa sababu Hii ni a very Branded.
Hatuwezi washika. The only thing ile iko, the only thing ile iko, wacha warudi ofisi pale,
Imagine me, not bother about it.
Yes.
they talk with the boss, akiwa approvia, unajua walipeana barua.
Si ni notification tu, hata si approval.
Yeah, we not approval, it's a notification.
Yeah, that is the problem now.
Yes, chenye mfanye, umejua nyinyi pia ndio mnaanzanga kuriot na matear gas.
Haiko. It is, yeah, it is not there.
Mnafanya hivi. Unaona watu kama hao macomrades, si wamemark wanaenda wapi na wapi.
Yes.
Unaona venye wana march hivi.
Yes.
Wa march tu hivyo wanakuja.
But ile kitu kwanza, they have to be approved by.
Habari ya mkubwa.
Mtazamaji, kwingineko, vurugu zilishuhudiwa katika afisi za chama cha KANU kaunti ya Kirinyaga.